Unaohusisha nchi za Maziwa Makuu kuhusu uanzishwaji wa maabara za utambuzi wa asili ya madini umefunguliwa jijini Dar es Salaam na kubainisha kuwa Tanzania bado inakabiliwa na changamoto ya utoroshwaji wa rasilimali ikiwemo madini kama ilivyo kwa nchi nyingine katika ukanda wa Maziwa Makuu. Kaimu Katibu Mkuu wa Wizara ya Nishati na Madini, Mhandisi Ngosi Mwihava, amesema rasilimali hizo zinapotea kwa sababu hakuna utaratibu wa kutambua madini yanayotoka nchi moja kwenda nchi nyingine, hivyo maabara hizo zitaweza kubaini na kuwakamata watu wanaotorosha rasilimali hizo. Mwandishi wetu Zuhura Mtatifikolo ameandaa taarifa ifuatayo.
Tanzania ni nchi mojawapo kati ya nchi 12 za ukanda wa maziwa makuu barani Afrika zinazosaini makubaliano ya kudumisha amani, utulivu na utawala bora ICGLR, ambapo kutokana na makubaliano hayo nchi wanachama wanakutana kujadili uanzishaji wa maabara zitakazotumika kutambua asili ya madini ili kudhibiti migogoro inayojitokeza mara kwa mara katika ukanda huo. Kaimu Katibu Mkuu wa Wizara ya Nishati na Madini, Mhandisi Ngosi Mwihava, ndiye aliyefungua mkutano huu na kusema Tanzania bado inakabiliwa na changamoto ya utoroshwaji wa rasilimali ikiwepo madini kama ilivyo kwa nchi nyingine katika ukanda wa maziwa makuu, na kwamba ujenzi wa maabara hiyo utasaidia kudhibiti utoroshwaji wa madini na serikali itaweza kupata mapato ya kutosha.
Analytical fingerprint ni kwamba ni teknolojia ya kutambua madini, kutambua hiyo rasilimali wapi imetokea, na hiyo itatusaidia sasa kupambana na lile swala kwamba kwa mfano madini, Tanzania ndio yenye madini aina ya Tanzanite, lakini unakuta kwamba kitakwimu mauzo kwenye soko la kimataifa, nchi zinazouza madini kwa wingi hayo ya Tanzanite unakuta ni Kenya au nchi nyingineyo. Kwa hiyo unaweza sasa ukajua kwamba hayo madini yanayouzwa nchi za jirani au nchi za mbali, lakini yametoka Tanzania, yalitokaje?
Mkurugenzi wa Demokrasia na Utawala Bora wa ICGLR Balozi Ambei Ligabo amesema uanzishwaji wa maabara hiyo mbali na kurahisisha utambuzi wa madini itasaidia kudhibiti mifarakano na uhalifu unaofanywa na wajanja wachache.
Chanzo za matatizo na furuku na vita katika hizi nchi ni kuhusu madini, na kwa hivyo kujua asili ya madini itasaidia kujua ya kwamba haya madini, wale watu ambao hawahusiani na serikali, hao watu ambao wanaanza vita hawana uwezo wa kupata madini kwa njia ya haramu, hawana uwezo wa kupata pesa ya kununua bunduki na vitu vingine ambavyo vinaweza hatarisha maisha ya wananchi.
Mkutano huu wa siku mbili umehudhuriwa na washiriki kutoka nchi 9 kati ya 12 wanachama ambazo zinatarajia kupitisha maazimio 6 ikiwemo sheria, kanzidata na kurasimisha wachimbaji wadogo zitakazofanana katika nchi wanachama. Zuhura Mtatifikolo, TBC, Dar es Salaam.